Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa dunia ni mapito. Utakaposikia kwamba fulani haonekani, fulani hatujui ni wapi ameelekea, ama fulani amepotea kwenye mazingira kutatanisha, basi mara nyingi wanaohusika huwa giza zito linatanda kwenye maisha yao. Na leo ni moja kati ya siku ambazo ni siku za huzuni ama huzuni kwa kadri namna ambavyo umejaliwa kutamka kwa baadhi ya ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza ndugu zao kwenye ajali ambayo imejitokeza leo katika maeneo ya Mlimani City jijini Dar es Salaam, mbele kidogo ya roundabout karibu na Sheri ambayo inapatikana maeneo hayo. Kwa wale ambao hamfahamu maeneo hayo kwa ujumla, ni eneo ambalo liko mbele ya Sheli inayopatikana eneo hilo la Mlimani City, njia panda kuelekea katika moja kati ya vyuo vikubwa zaidi Tanzania, yani Mlimani City, lakini pia njia ambayo inaelekea moja kwa moja eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Unaambiwa mapema siku ya leo, ikiwa ni weekend time, yani siku ya Jumamosi mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 11 2019, kuna ajali mbaya zaidi ya gari linalohusisha watu ambao wanajihusisha na ubebaji wa mizigo ama mafuta ndani yake, ambalo limesababisha ajali na kuweza kuyapoteza maisha ya ndugu jamaa na marafiki zetu ambao hawakutegemea kwamba leo ingeweza kuwa mwisho wa uhai wake. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza imekuwaje imetokea kwa hawa ndugu wakati wao hawakuwa wanategemea kwamba lingejitokeza. Hapa ndipo pale msemo usemao kwamba kifo huja kama mwivi, ndipo unapoanza kuonekana kwamba unafaa kutumika. Ndugu yangu, leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo hatutozisahau kwa ndugu jamaa na marafiki ambao tumekumbwa na tatizo. Leo kuna mama ambaye amepigiwa simu mapema siku ya leo ili aweze kutoka nyumbani kwake na mume wake ambaye alikuwa eneo la tukio, lakini pia ameweza kukumbwa na huu mkasa na kujikuta ameambulia majeraha japo uhai wake umebakizwa. Kuna wengine ambao biashara zao zimeharibika kutokana na kile tunachokiita kupondwa pondwa na kusagwa pia na gari ambalo ni la mafuta lililoweza kupata ajali. Lakini pia kuna ambao wameyapoteza maisha yao, yani leo imekuwa ni siku yao ya mwisho kuweza kuivuta hii hewa ambayo mimi na wewe tuko tunaivuta, na leo imekuwa ni moja kati ya siku ambayo wameiandika historia yao ya safari ya mwisho kabisa kwenye maisha ambayo walijaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia leo ni moja kati ya siku ambazo kwa upande wangu HAS_BILLION nimekuwa moja kati ya watu ambao sikuamini mara baada ya moja kati ya marafiki zangu kunipa habari ya kwamba kuna mtu ambaye amepoteza maisha pale pale. Baba mmoja ambaye ni moja kati ya watu wake wa karibu zaidi. Nikasikitika mara baada ya kuipata habari, lakini haikuwa tena na namna ambavyo ninaweza nikafanya juu ya hilo zaidi tu ya kumwomba Mungu, lakini pia kuiombea familia na kutoa salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Hivi ndivyo ambavyo ajali kamili ilikuwa imejitokeza. Naomba niachie tu beat, lakini pia video ili uweze kutazama namna ambavyo hali halisi ilikuwa. At the end, pia imani yangu ni kwamba unaweza ukajifunza kitu juu ya maisha halisi ambayo mimi na wewe tumejaliwa kuyaishi kwenye ulimwengu huu. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.